Ilionekana kuwa vijana wengi hawafiki katika ibada, hususan ibada za idara na ibada za katikati ya wiki. Ni nini sababu na nini kifanyike vijana hao wafike katika ibada? Tupate taarifa kamili.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Mungu awabariki vijana kwa kufika katika ibada. Mungu awabariki sana. Sasa leo nina tangazo moja. Tangazo langu ni kwamba kesho tutakuwa na ushuhudiaji. Vijana wote tunaenda kumvunia Bwana mazao. Tuje tukashuhudie, watu waje kwa Yesu. Amina. Amina. Tufunga ibada. Bwana, tunakushukuru kwa ibada hii. Tunaomba tukutanishe kesho. Amen.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Wapendwa, shalom, mnaendeleaje?
Shalom, shalom. Tunaendelea vizuri.
Mmependeza. Mnaenda wapi tena?
Kushuhudia.
Kushuhudia nini tena huko?
Kwani wewe jana kuwepo kwenye idara, mbona mwenyekiti alitangaza kwamba leo ni ushuhudiaji?
Mbona sisi hatuna taarifa yoyote?
Taarifa zilitumwa dada, kwenye SMS zilitumwa, muoneshe, muoneshe, muoneshe.
SMS hii hapa hii ilitumwa hii hapa hii, hujaona hii?
Nyinyi mnatumiana message.
Ungejaribu hata kutubipo, wengine SMS hazifiki.
Hapana, hapana, usiseme hivyo. Haya basi, hamkubaki hata muda wa ibada tuliowabakisha.
Sasa baada ya ibada mnatuambiaga tubaki. Baada ya ibada tunakuwa tumechoka wapendwa.
Alafu tuna mambo mengi.
Yaani tafuteni teknolojia hapa ya kutoa matangazo hata kabla ya ibada.
Ungetafuta namna nyingine.
Lakini vijana wenzangu, baada ya ibada huwa mnawahi wapi?
Kweli kabisa.
Mambo mengi, kuchoka na nini?
Tumechoka. Mambo mengi Jumapili.
Mmechoka nini? Jumapili ni siku ya ibada na nimeambiwa muikumbuke siku ya Sabato na muitakase.
Wiki nzima tupumzike.
Mungu mwenyewe alipumzika siku ya Sabato, wewe unawahi wapi?
Kazini,
Alafu pia siku za idara huwa mnakuwa wapi?
Swa.
Jumatatu saa 10.
chuo,
Mbona wewe anasoma kama wewe?
Wewe tunasoma wote darasa moja. Chuo mimi waga nakuja. Wewe kila siku kwa nini unakosa?
Mambo mengi. Wewe kipindi unachoingia mimi siingii.
Umeona? Una maana una vipindi siku nzima.
Sio kweli.
Umeona huna sababu. Jamani vijana wenzangu, kwani nyinyi Jumatatu mnakuwa wapi? Ina maana wiki zote za Jumatatu mnakuwa mmetingwa? Hapana, sio kweli. Lakini pia hata siku za ibada, kwa nini huwahi kuondoka? Vijana, hivi mnakumbuka kwamba sisi ndo kanisa? Na kuwa sisi sio tu kuishia kuwa kanisa.
Kabisa.
Askofu wetu mkuu amelikabidhi kanisa kwa vijana.
Ndio.
Anategemea sisi ndo tuendeleze imani hii.
Haswa. Ndio.
Sasa kama hatufiki ibadani, tutaendeleza imani, tutaiua imani?
Pana tutaiua imani.
Hapana.
Inabidi tubadilike. Jamani vijana wenzangu, tubadilike.
Ndio.
Tuje ibadani, lakini pia tushiriki kwenye idara. Sisi ndo tunaotegemewa, sisi ndo wakulijenga kanisa.
Amina.
Tuache kusingizia mambo ya dunia. Dunia ipo na inapita na itaishia, lakini neno la Mungu litabaki milele.
Kweli, kweli, kweli. Kweli.
Amina.
Tubadilike vijana wenzangu.
Kweli.
Amen.
Tutajitahidi, tutajitahidi mwenyekiti.
Sasa hata leo tungeenda wote, sema mimi kuna mahali na wahi
Ila mavazi ya